Yaani ukimuuliza mtu leo, la qadar Allah, hata aliyevaa koti lakini siwe mfano wako, kama inatokea mpango wa noti alafu huku kuna dini, unachagua wapi? Anasema kwanza kwenye hela, afu dini unakwenda kuswali na kufanya ibada kwa utulivu, hela shaka mfukoni. Na ndiyo maana siku hizi herufi za mwisho hazisikiki katika maneno mawili. Kuna D na D. Uko mwisho umesikia vizuri? D na D. Kwa hiyo wewe unaweza ukahisi kila kinachosema tupambane kunyanyua dini, ukajua dini, kumbe mwenzio tunyanyue dili. Ile sakin taslam. Kuna dini na dili. Sasa kila unachokiona unajua wewe dini, kumbe mwenzio yupo kwenye dili. Tupambane dini inyanyuke. Wewe unatoa hela zako hujaelewa vizuri, baada ya miaka 10 yule aliyekuwa anasimamia na gari 10. Kumbe tulikuwa tunanyanyua dili.